Vile hachoki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu, nateseka dada, iponye hali yangu, pambana kujaza kibaba, nijikune mgongo wangu. Ungenipa nafasi oh, niheme.
Drunken love, yeah. Drunken love, ooh, drunken love, drunken love.
Bahati, unataka kufanya nini mamangu? Bahati, sio sahihi. Hivi unajua kwamba wewe ndo mwanamke ambaye mimi nakupenda? Na labda kuna kitu ukijui. Safari yangu yote ya kutoka Marekani, lengo ni kuja kukuchukua wewe tukaishi wote. Lakini kwa maamuzi unayotaka kuyafanya Bahati, si sawa. Naomba ujue kitu kimoja kwamba Ben ndo mwanaume wako anayekupenda. Na Ben ndo mwanaume pekee ambaye anaweza akaishi na wewe. Kwa yale uliyoyaona na uliyoyasikia pale, hamna chochote kinachoendelea cha ukweli zaidi ya hasira zangu tu juu yako. Mara ngapi nimekufuata Bahati, hukutaka kunisikiliza. Mara ngapi Bahati nakwambia nakupenda, lakini haukutaka kunielewa. Nikajikuta nafanya maamuzi ya hasira tu. Sio swala. Swala ni kuhusu maisha yako Bahati. Una mdogo wako, unajua jinsi gani anavyokupenda. Je, leo ukafikia kufanya maamuzi ya kujiua? Haya, achana na Beni. Vipi kuhusu mdogo wako ambaye mmebaki wawili tu? Mimi nadhani cha kuzingatia sasa hivi Bahati, zingatia kuhusu maisha yako. Beni utamwacha na nani Bahati? Nakupenda.
Wewe ni muongo Beni. Wewe ni muongo. Mwanaume gani usijua thamani ya mwanamke? Kila siku kuniumiza moyo wangu. Ukujali matatizo yangu Beni. Leo unasema unanipenda. Sitaki unidanganye. Nakuchukia Beni. Beni nakuchukia.
Bahati, jina lako lina bahati sana. Wazazi wako kukosea kukuita Bahati. Wanataka kupoteza thamani ya bahati ya maisha yako kwa kujiua. What if kama wazazi wako pia na wenyewe wangejua kabla hujazaliwa? Usingeifahamu hii dunia.
Nakuchukia Beni. Kama ungekuwa mwanaume mkweli kwangu, usingejaribu kuniacha mimi mwenyewe nikiwa napitia maumivu ndani ya moyo wangu. Ninachoona bora nimfuate mamangu alipo. Bora nimfuate mamangu Beni. Sina haja ya kuishi mimi duniani, sina.
Tafadhali Bahati, naomba unielewe kwa haya machache ninayotaka nikwambie.
For your lover, yeah. Baby, I go far like a John Cena.
Naomba ujue kwamba mimi ndo mwanaume wako Bahati.
Kaya kukwaza, amenikwaza na mimi.
Haina haja ya kujitupa tena kwenye hii daraja Bahati. Ila kaa ukijua kwamba mimi ndo nina haja ya kuishi na wewe.
Ikiwa unajua mwenzako sina.
Nakupenda Bahati.
Najua kuna muda nakosa, utanisamehani. I go do, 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 do everything you want, my baby. I will choose you, choose you. Milele nizikwe na wewe. I go do, baby, I go do, oh, oh. Anything you want, my baby. I will choose you, choose you. Milele Zikwe na wewe naogopa.
Dua dua, si unajua? Nimekuja nayo hii mali, si unajua zile.
Safi sana kijana.
Nakubali. Nini?
Ya kwako ndiyo nimekupa.
Shukrani.
Bahati mpenzi wangu, unajua kilichonileta hapa leo ni kitu kikubwa sana, nataka nikwambie. Najua hautaamini, lakini inabidi nikwambie kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee ambaye unatakiwa kulisikia hili neno. Tumepitia mengi yanayoumiza, tumepitia mengi yanayofurahisha, lakini deep down nimekuja kugundua kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo kitu ambacho pekee nataka nikwambie leo, Bahati, nahitaji nikuoe.
Sawa Beni. Unachoongea unamaanisha?
Yeah, I really mean this.
Na vipi kuhusu Beatrice?
Usimwongelee Beatrice hapa. Na wala sitaki kulisikia hilo jina kwenye masikio yangu. Bahati, Beatrice sio mwanamke wa maisha yangu. Nilifanya kwa sababu ya maamuzi ya hasira tu, lakini hakuwa chaguo langu.
Unajua Beni, mimi nahitaji kuishi kwa amani. Nahitaji moyo wangu na utulivu.
Najua, lakini nilipo mimi, amani yako ipo. Naomba nikwambie kitu kimoja. Nataka niende mbali na wewe. Tuwe wawili kama macho. Asipo mtu mwingine yoyote wa kutuingilia kwenye mahusiano yetu. Nakupenda sana.
Kweli Beni?
I love you.
I love you so much.
Hivyo una akili timamu? Mimi ni mwanamke, nahitaji matunzo. Kama nilivyokuambia, mamangu kule kijijini ana shida. Dada yangu kazi anayofanya yenyewe ieleweki. Nahitaji kupendeza Bobu. Nahitaji kula. Ni kweli kwenye mapenzi, haswa chumbani, upo vizuri sana, unanilizisha. Lakini nitakula mapenzi yako? Nitavaa mapenzi yako? Au wewe hujawahi kulifikiria hilo? Mama yangu yupo kijijini, anaumwa. Haujawahi kunipa msaada wowote ili nimpe mama yangu. Alafu leo unaniletea bra bra. Bobu, mimi nahitaji kupendeza. Mwanamke anagharamiwa Bobu.
Masuala ya fedha hayo ni mipango ya Mungu, na ndio maana kazi nilikwambia nafuatilia, man. Nafuatilia kila siku. Na mambo mengine unaweza kuwa una nguvu na kila kitu ya kufanya kazi, lakini bahati ya kupata kazi ni kazi pia kupata kazi. Beata, naomba nisamehe sana kwa kuona tukio la jana, na nakuahidi na Mungu ananiona, kuanzia leo hii sitaona tena tukio lolote. Sitaona na Mungu ananiona. Naomba nisamehe sana mimi. Usiwe hivyo mama.
Wewe ukome kunishika, na mimi kuanzia leo sio mpenzi wako.
Beata, ni wewe kweli? Tusifikie huko mama. Mimi mbona nakupenda sana, nadhani unajua. Na mbona maneno yako haendani na yale tuliyoahidiana?
Mimi sio mpenzi wako kuanzia leo. Alafu usiniletee mikosi. Asije akatokea mpenzi wangu hapa yakawa mengine.
Beata. Beata. Beata.
Brianna mdogo wangu, shemeji yako Beni ananichanganya sana.
Kwa nini dada?
Leo ni siku ya 6. Sijui alipo. Simu zangu hapokei.
Nimejaribu kwenda kumuulizia nyumbani na wadogo zake hawajui alipo. Nimechanganyikiwa sana mdogo wangu.
Lakini dada, shemeji Beni tunaishi naye tu hapa, ila mimi nahisi hajaridhia kabisa kukuoa wewe.
Brianna, hivi ni lini utakuwa upande wangu wewe? We ni mdogo wangu. Kwa nini kila siku unapenda kuniconfuse? Angekuwa anipendi angenioa.
Dada, mbona mimi nipo upande wako? Na sio kwamba sioni kinachoendelea humu ndani. Naona kila kitu. Na pia shemeji Beni anakufanyia vituko mbele yangu. Sio kwamba na mimi siumii. Naumia kama unavyoumia wewe dada yangu.
Beni ananipenda mimi. Najua atakuwa na hasira tu. Ila Beni ni wa kwangu. Mimi ni mrembo, ndio maana Beni alinichagua mimi. Mimi ni mrembo, si ndio?
Ndiyo dada yangu, wewe ni mrembo. Tena kama kitoto cha 2000. Ila ipo siku na wewe utakuwa upande wangu.
Wewe ni msaada wangu wa mwisho uliobakia. Naomba unisaidie. Nimezunguka kila sehemu lakini sijapata chochote. Na nilishindwa kumsaidia Blandina kwa sababu siku ile ulinipatia ile pesa, kuna vijana walinikaba na wakachukua ile pesa yote. Naomba unisaidie kwa saizi, angalau tu nimtibie. Kwa jambo lolote nipo tayari kufanya.
Pole sana Brandon. Kikubwa umetoka mzima na hajakuumiza. Hiyo ni jambo la kushukuru. Na kuhusu pesa, pesa ipo, lakini nitakupa kwa makubaliano. Akipona huyo Blandina, unatakiwa umwache unioe mimi. Sitaki ukaribu wake tena na wewe.
Sawa, nitaachana naye.
Okay. Pesa hii hapa, 1,000,000 kamili. Ulisema inatosha kabisa kumtibu Blandina. Hivyo basi, ninaomba ukumbuke makubaliano yetu.
Acha nikushukuru sana, manake umeokoa uhai wa Blandina.
Haina haja ya kushukuru.
Sawa.
Unajua kipindi unaumwa na kipindi ulikuwa una hasira sana, sijui ni kwa sababu gani. Ulikuwa unahisi utapona? Mungu mkubwa unajua.
Sana.
Dabati, maisha yako yapo hatarini. Beatrice alitaka kukuua.
Shem, una maana gani?
Shem, Beatrice alimtumia Dr. Bettina kutaka kumwangamiza dada yangu. Alidiriki kumwambia mwekee sumu katika bomba ya sindano, lakini Dr. Betty alikataa kuifanya kazi hiyo kwa sababu ana uaminifu na kazi yake na ukaribu wake sisi na yeye, na aliahidiwa pesa nyingi sana. Laiti kama ingekuwa mtu mwingine, tungekuwa tunaongelea habari nyingine hapa. Dada, pia unisamehe, sikuweza kukuambia kwa wakati ule kulingana na hali uliokuwepo nayo. Nilihofia sana kuwa utakuwa mwenye mawazo, na kwa wakati ule hukutakiwa kuwa mwenye mawazo.
Mama, unajua Beatrice anakutafuta sana. Na sijui ni kwa sababu gani. Lakini mimi nadhani Shem, cha kufanya tujitahidi kuchukua hatua kwa sababu hii hali inakoelekea sio kuzuri. Mama, mimi nitaenda polisi. Nitatoa taarifa polisi ili wao waweze kuchukua hatua za kisheria. Kwa sababu huwezi kusema kwamba mtu akose uhuru wa kutembea, akose kuwa free kwenye hii nchi kwa sababu ya mtu mmoja. Tanzania ni nchi ya amani sana. Sasa ikifikia Tanzania tena tunaanza kuishi kama nchi zingine ambazo tunazifahamu hazina amani, hilo siwezi nikakubaliana nalo. Mama, utakuwa huru na utakuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote ile kwa wakati wote unaotaka. Sheria itafuata mkondo wake na Beatrice atachukuliwa hatua za kisheria. Usijali shemeji yangu, sawa eh?
Sawa, ila ningependa kuwakumbusha katika matembezi yenu mwe makini sana. Beni, naomba muangalie dada yangu.
Sawa, usijali Bianca. Sema nafurahi sana jinsi unavyompenda dada yako. Yaani umekuwa ni mtu ambaye upo naye bega kwa bega. Bahati, mdogo wako anakupenda sana.
Mama Blandina, sikuelewi siku hizi, maana naona matumizi yamezidi sana. Benki kila wakati pesa inatoka na sijui kuna matumizi gani. Mama Brandi, jali pesa, umezidisha matumizi mabaya. Mimi hilo silipendi kabisa. Pesa unaitoa benki, sioni hata matumizi yake.
Mume wangu, kwa hiyo unajua mimi pesa naifanyia nini? Mimi ni mwanamke, nahitaji kupendeza. Alafu mimi sio mwanamke wa kizamani, ni mwanamke wa kisasa. Natakiwa nivae vizuri, nisuke vizuri. Sasa unavyoniambia habari za pesa mimi sikuelewi.
Mama Brandi, jali pesa, ithamini pesa, itakutunza sana. Sio kwa hivyo hayo matumizi mabaya sana.
Kwa hiyo umeanza kunichoka. Kwanza mimi nakuvumilia tu. Nimekufichia madhaifu mengi. Hivi unadhani angekuwa mwanamke mwingine angeweza kweli? Eh? Nimekufichia mangapi? Ile mwanaume wewe una shukrani.
Hapana mke wangu, sijamaanisha hivyo. Nilichomaanisha kwamba nataka pesa inapotoka na mimi nijue. Pesa nyingi unatoa lakini mimi sijui. Na mimi nahitaji taarifa ya pesa ambayo inatoka.
Alafu siku nyingine sitaki kusikia kuniambia habari za pesa. Mimi sio mtoto mdogo, ninajua ninachokifanya. Sitaki unipangie pangie.
Hamna shida mama, sawa.
Beni. Beni mume wangu. Chakula kiko tayari. Njoo tule mume wangu.
Sikia, mimi sijisikii njaa.
Beni, leo umeshinda hapa nyumbani. Haujala chochote tangu asubuhi. Please. Njoo tule, chakula nimeandaa kwa ajili yako mume wangu.
Nisikilize. Ulikuwa unataka nikuoe. Nimekuoa. Sasa tunaishi wote. Tena unaanza tena kutaka tena tule wote. Mtu anakula pale anaposikia njaa. Wewe kama unasikia njaa chakula hicho hapo kula. Mimi nikisikia njaa si nitakula? Kuna shida gani? Au umeweka nini kwenye chakula? Mbona kama unanilazimisha sana?
Beni mume wangu, mbona unanifanya napitia mateso makali kiasi hichi? Kila ninachokifanya wewe haukifurahii. Please, umeshakubali kunioa. Nikubali mimi kama mkeo.
Hebu sikia, wewe muelewa basi. Unatakiwa wewe muelewa vitu vingine. Nimekwambia kwamba chakula nimekiona nitakula nikijisikia njaa. Kama sijisikii njaa siwezi nikala. Sasa ni chakula mpaka sijisikii njaa. Eh? Mbona kwa sio muelewa? Wewe mwanamke wa wapi wewe? Unatakiwa muelewa. Ya, unakera bwana.
Sawa mume wangu. Nakusubiri tutakula wote.
Nimeshakwambia chakula nimekiona nitakula nikijisikia kula. Kama unaona mimi nakukera kukaa hapa sebuleni basi kaa mwenyewe.
Niko mbali na dunia, maiti ninaitembea, na amesema umbali wa mawe na jua, nisidiriki hata siku moja kumsogelea. Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo? Na mimi sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo. Mimi siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya alfajiri.
Wewe tena umefuata nini? Nilishakwambia usikanyage nyumbani kwangu wala usiguse eneo hili tena. Umefuata nini? Unataka niongee mara ngapi? Au unataka niseme kitu gani ambacho wewe utakielewa? Unang'ang'ania, unang'ang'ania. Nimekuambia hapa sikutaki. Toka!
Sawa. Mimi naondoka katika nyumba yako. Lakini katambua yule ni mwanao tu. Na atabaki kuwa mwanao hata kama atakufa atabaki kuwa mwanao. Tena najiuliza sana, wewe ni baba wa aina gani ambao huna hata roho ya huruma katika moyo wako? Binti yako anaumwa, anateseka.
Mimi nahangaika kwa ajili yake. Akati babake una uwezo, unashindwa kunusuru roho ya mwanao. Hivyo ni mzazi wa aina gani ambao huna hata roho binadamu ndani yake? Baba Blandina, kama atakufa binti yako, basi tambua wewe utakuwa umehusika. Tena usije ukasubutu hata kutoa chozi kwa binti yako. Wewe ni mnyama tu gani ambaye huna hata roho huruma wewe? Mara ngapi mimi nakuja kwako? Mara ngapi mimi nakuja kwako hapa? Shida kuonea huruma.
Dada, kulikoni kubamiza mlango? Vipi, kuna shida huko kutokako?
Brianna, nilishakuonya mara ngapi usifuatilie mambo yangu? Eh? Kaa mbali na mimi.
Mwanangu Blandina, kweli mimi sio baba bora. Nimekutelekeza mwanangu, nimekuacha. Sijui baba wa aina gani, baba ambaye haelewi, hamsikilizi mtu. Kweli nimemkosea sana mwanangu Blandina, nimekukosea tena kwa kiasi kikubwa sana, usipimiki kwa chochote. Nimekuwa mtu mbaya kwa mwanangu, sina huruma kiukweli. Sasa inanipasa nibadilike. Nampenda mwanangu, nampenda mwanangu. Kama angekuwa mama yako, sidhani kama angeruhusu hayo yote yatokee.
Habari yako Blessing?
Nzuri, ukomi tu.
Nini kama ndugu zangu man. Nikaona leo nije kukutembelea. Beata na hamu sana ya kumuona.
Sasa hivi Beata nakokaa huwezi hata kuingia.